Wakuu wa shule kulisimamia hili kikamilifu, kwa sababu nimepokea taarifa kwamba kuna baadhi ya wakuu wa shule wanatoza michango mbalimbali kwa ajili ya uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la awali na darasa la kwanza, na inawezekana ndiyo sababu ya kuwa na uandikishaji mdogo wa wanafunzi wetu katika shule zetu za awali na shule za msingi. Kwa hiyo wakuu wa shule hatutasita kuwachukulia hatua kali yoyote ambaye tutambaini anakiuka maelekezo haya ya serikali. Lakini nakwenda mbali zaidi, maafisa elimu wa wilaya na maafisa elimu wa mikoa watawajibika kwa suala lolote ambalo tutalibaini kwamba shule zilizo katika wilaya zao, shule zilizo katika mikoa yao zinatoza ada na michango kwa ajili ya wanafunzi wanaoandikishwa darasa la awali na darasa la kwanza. Tunachotaka na ninachokielekeza, mwanafunzi aandikishwe awe darasani tarehe 17 Januari 2022. Kama kuna michango itakayopaswa kuchangishwa, ni lazima taratibu zifuatwe na kibali kitatolewa na mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa. Lakini uandikishaji ule, watu wangu walikuwa wanajaribu kuniambia, waziri, kuna wengine sio wanatakiwa kuchangia chakula. Wachangie, tayari ameandikishwa. Lakini humwandikishi mtoto ndio unamwambia achangie. Wewe muandikishe kwanza. Alafu si mmeshamwandikisha anaanza darasani. Sasa ndio mje na masuala ya michango. Maana nimepata taarifa kuna watu wameambiwa watoe 50,000 ili mtoto, wamewarudisha watoto nyumbani. Hatutakubali hili litokee. Tunapeleka fedha za elimu bila ada bilioni 26 kila mwezi, na itaongezeka kwa sababu ya ongezeko hili la wanafunzi. Kwa hiyo michango kama inapaswa kuwepo, inapaswa kuwepo baada ya kuwa mwanafunzi ameshaandikishwa, ameingia darasani. Ndio sasa mwanafunzi hajaandikishwa tu unaanza kumpiga na michango. Kuna wazazi wataogopa.